Mbali na ya ajabu ya kuhatarisha usalama wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko mtu mmoja anaitwa Cyprian Musiba. Anaita mkutano wa vyombo vya habari, anaanza kushutumu baadhi ya viongozi na kutoa maagizo kwamba ningekuwa mimi ningeua hata 200.
Mimi nadhani ningekuwa IGP Mbowe angekaa ndani miaka 200. Asingetoka.
Kwamba ningekuwa mimi ningeua hata 200.
Mimi nadhani ningekuwa IGP Mbowe angekaa ndani miaka 200. Asingetoka.
Juzi maaskofu wamezungumza, anaitisha vyombo, ningeua hata 200.
Ni bora tuwabebe wachache hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi hii ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia hii.
Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii si usalama wa taifa wapo? Nchi hii si ina dola? Hivi huyu mtu mnamkalia kimya, ina maana mnamtuma?
Ni bora tuwabebe wachache hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi.
Sasa hivi watu wanapotea, sasa hivi watu wanauawa. Mtu anasimama hadharani anasema ningekuwa ningeua 200, ningekuwa ningeua 300, alafu anaangaliwa tu hivi
Nitaisoma hapo hotuba ya Mbowe, aliongea vitu vya ajabu sana. Anasema kwa nini Watanzania tusiwe kama Libya? Kwa nini tusimuondoe rais? Kwa nini tusiwaue hao watu waondoke na chama lao? Halafu mtu huyo anaachwa vipi? Halafu siasa siasa tu zinataka kuingia mpaka kwenye vyombo vya dola. Vyombo vya dola viache siasa, vifanye kazi yake, waache siasa, kwa sababu mwisho wa siku nchi ikifa, hata hapa Dodoma Hotel hatuwezi kukaa tukaongea hivi.
na anaandika kwenye gazeti lake. Wakati Mheshimiwa Mwakyembe shemeji yangu unafungia magazeti,
Matokeo ya Watanzania 100 watakaokufa wataleta haki katika taifa hili.
huyu anatoa matamko kwenye hilo gazeti lake kwamba ataua, atakamata, atafanya nini. Na mara ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti amenitaja mimi kwamba ni mmoja kati
Ndugu zangu wa Tanzania, kikundi hiki cha tume, miongoni mwa maafisa wake ni Ali Kimbau kwa jina maarufu Shetani. Kuna mtu anaitwa Zakaria Swai na mwingine anaitwa Boniface Jacob, diwani huyo wa Ubungo. Kuna mwingine anaitwa Munis na kuna mwingine anaitwa Melkizedek ama Medi, wa mwisho anaitwa Hemedi Sabula. Kikundi kiko ndani ya Chadema kinaitwa G3 kwa jina maarufu Tume, Tume kabisa, Tume ama VIP, ambacho kimekuwa kinajihusisha na mambo yote ya kihalifu nchini na kipo chini ya Godbless Lema, Freeman Mbowe pamoja na diwani wa Ubungo.
Na nawafahamu kwa majina. Alikuwepo Boni, diwani wa Ubungo, alikuwepo mtu anaitwa Jumanne, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sabula yeye mwenyewe, baada ya kuwa Mlamba, Benson Mlamba, afisa utawala. Alikuwepo mtu anaitwa Mamba, anakaa Segerea, naye ni mtu wa Red Brigade. Nilistuka kwa sababu nikajua hawa kuna jambo wanataka kufanya. Sabula ameshika mkono mmoja mkanda wa jeshi wa mgambo, alafu ameshika panga anapiga mabaka huku mgongoni sana, huyu akiwa amenibana na huku amenifunga miguu nikiwa uchi kama nilivyozaliwa. Wakanizalisha kiasi hicho. Kigai Benson akazunguka akachukua kwenye mfuko wa Jumanne aliyokuwa amebeba mkononi akatoa kisu. Lakini wakati wananipiga saa 5 hiyo ofisini alikuwepo daktari, alikuwepo Mlema yuko ndani na Anthony Komo, wako wanajua mimi napigwa. Na wakati huo huo wamenibana na pliers masikio, wamechukua zile pini za compass za shule wameziingiza kwenye masikio, huku mkono wangu kidole hiki wamebana na pliers. Tena mtu ameweka mezani anabana kutumia nguvu zake zote, kwamba wanataka kuning'oa kucha.
Mbowe anamiliki kikundi cha hatari, na kama serikali isipochukua hatua hatutofika.